Watu wawili wameuawa katika shambulizi lililotekelezwa na wezi wa mifugo eneo la Poraa, kaunti ya Samburu. Pia ng'ombe wasiopungua 30 waliibiwa wakati wa uvamizi huo.
Ni miili ya wakazi wawili waliopoteza maisha yao kwa mtutu wa bunduki katika kisa cha wizi wa mifugo, ikisafirishwa na polisi na kuhifadhiwa katika makafani ya hospitali ya rufaa ya Samburu. Jamaa zao wakijawa na huzuni tele. Wawili hao waliuawa wakiwa malishoni na mifugo kuibiwa.
Watu wetu wameenda kuchunga ng'ombe huko Poraa. Maadui wamekuja wamefahamia hao, wameua watani wawili hapo, na hii Kenya yetu tunaendelea kufa tu, hatuna serikali, hatuoni.
Choka kupoteza watu, tumechoka sana, tunasikia uchungu kabisa, na tunaomba tafadhali serikali yetu itusaidie na iingilie kati.
Wakazi hapa wamelalamikia ongezeko la mauaji ya mara kwa mara eneo hilo.
Kila wakati president anatuambia "Try me." Kindiki anasema "Try me." Why don't they act by their words? Na hii valley sasa imekuwa valley of death. Na hii valley of death mbona wanakuwa spared?
Asasi za usalama zimeanzisha uchunguzi kufuatia uvamizi huo, huku kisa hicho kikithibitishwa na naibu kamishna wa Samburu Magharibi.
They made away with a herd of cattle of about 30, and in the process they killed two young men. The process, we activated our GSU and beefed up the security in the region.
Mauaji haya ya mtutu wa bunduki yanayoacha wenyeji na huzuni tele na makovu yanajiri baada ya viongozi eneo hili kuteta kwamba wavamizi washageuza eneo la Poraa kuwa ngome ya mavamizi. Boniface Barasa, Runinga Citizen, kaunti ya Samburu.